Wapi na wapi?
Sasa tusome taarifa kwanza hapa, uangalie chanzo cha maji.
Aha.
Yaani kama inakupendeza basi nje kwenye ofisi au tenki.
Tenki liko wapi hapo?
Tenki liko juu ya huu mlima mheshimiwa.
Eh?
Kilomita 2 kutoka
Eh. Ndio la lita 600,000.
680.
Treatment plant ni wapi?
Treatment plant
Tayari kujengwa kwenye hili hapa eneo.
Mna plan?
Kwa
Yaani kwa maeneo kwamba eneo ambalo limepatikana ni hilo hapo eneo hapo juu.
Aha.
Ndio.
yaani phase 1, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba maji yanaenda kutibiwa kwenye tenki ili wananchi wapate maji, wakati tunaendelea na phase 2 ya treatment plant.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo tunaenda kutibu maji kwa ndani ya tenki kwa phase 1 ili watu wapate maji, yes.
Chlorine. Mtakuwa mna ina drop.
Dozi chlorine, yes, na sulfur ili watu wapate maji huku chanzo treatment plant au mtambo wa kuchuja maji ukiendelea kujengwa.
Eh. Eh.
Lengo kubwa ni kuokoa watu wapate maji kwanza baada ya kusubiria matibabu au matibabu ya muda mrefu. Kwa hiyo tunafanya kama short term.
Mabomba yatakuja lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi nilikuwa naongea na mkurugenzi amesema tarehe 27 bomba zitaanza kusafiri kutoka China kuja huku
Tarehe 27 mwezi huu, ambazo zitafika baada ya muda gani?
mwezi huu, ambazo zitafika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nadhani baada ya wiki 3 zitakuwa zimefika Dar es Salaam
Sinidanganye. Si tunaagiza mizigo huko. Si nilikuwa China mimi, nimewatembelea wote wale wenye cargos. Meli, si unasafisha kwa meli?
kwa meli mheshimiwa.
Ndio itakuwa wiki 3 na hakika.
Baada ya wiki 3 tunaweza tukapata kwamba delivery mzigo wetu inaweza kuwa imeanza kufika.
Ni mwezi mmoja.
Sawa mheshimiwa.
Maana wiki 3 unadanganya. Maana yake bado mnafanya manunuzi.
Manunuzi tumeshafanya, tulipata tu changamoto kidogo ya wenzetu wa kutukagua kwa sababu bomba haziwezi kufika bila kukaguliwa. Wenzetu wa TBS China itakiwa zikague, ukague mzigo. Kwa hiyo ulikuwa una changamoto kidogo, kwa hiyo ilibidi ufikie kiwango kinachohitajika. Kwa hiyo quality control ya China ya TBS ya Tanzania walivyoangalia bomba,
Nyie mmetaka cheap. Kuna viwanda vingapi vya mabomba hapa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunahitaji bomba ambayo ni bora.
Ndiyo, haya mabomba yote. Kwanza ujue nilikuwa naibu waziri wa maji. Kwa hiyo viwanda vyote vya mabomba na miradi ya maji iliyofanya mikubwa najua.
Sawa mheshimiwa.
Nataka uniambie wewe, kwa nini uache viwanda hivi vyote uagize China? La kwanza inaweza kuwa ni cost, lakini hebu nitajie viwanda gani ambavyo vinatengeneza mabomba ya kwenu kama hayo ambapo nyie mnaona kulikuwa na foleni.
Tanzania Steel ndio sehemu kubwa ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulikuwa tunaitegemea kwenye uzalishaji wa bomba ya steel.
Aha. Aha.
Lakini fedha tulilipa pale.
Aha.
Tulifika point ikabidi tuka withdraw money kwa sababu ya ucheleweshaji wa mradi. Tumeshalipa fedha, uzalishaji ulikuwa ni mgumu. Kwa hiyo ikapelekea sisi tuende tukazalishe nje ya nchi.
Aha.
Ambazo hata hizo bomba ukienda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ya 110 kwa 160 ni bomba za chuma ambazo zote tumezalisha kutoka China. Zimechukua muda. Wenzetu waliotukagua bomba hii ya mara ya mwisho kwa quality tulikuwa tumeagiza haikumiti.
Wewe ukiwa mkandarasi unapopewa muda wa kukamilisha kazi, hiyo excuse ya kuagiza mabomba na nini, si unakuwa umeiconsider moja kwa moja katika mpango wako wa kazi, kwamba nitafanya kazi kwa muda huu. Unajua kabisa kwamba nitaagiza mabomba yatakuwa yamefika ili niende na muda. Maana wewe unataka sasa uzembe wako utufanye tuamini kwamba mabomba ndio yanakusababisha uchelewe, wakati kuna kazi pia ambazo huzifanyi kwa sababu hazihusiani na mabomba. Unayo capacity ya kunijibu kama yani, au wewe ni nani?
Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni project manager wa mradi.
Sawa, sasa uwe unajiamini, nijibu kwa kujiamini, niongee na kweli na project manager. Nini hasa wewe kinachokufanya mradi huu uwe nyuma? Maana swala la mabomba sio sababu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye huu mradi ukiuangalia kwenye utendaji wa kazi, critical activity ni chanzo pamoja na tenki. Alafu ni mtandao, critical activity nyingine ni mtandao wa bomba ambao unaunganisha maji kutoka kwenye chanzo kwenda kwenye tenki ili maji yawafikie wananchi. Kwa hiyo changamoto kubwa tuliyokutana nayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni bomba ya 250 ambayo tunaagiza kutoka nje ya nchi kwa sababu chanzo kimekamilika na tenki limekamilika.
Aha.
Kwa hiyo critical activity nyingine ni bomba ambalo linatoa maji kutoka hapa kwenye chanzo Kuyapeleka kwenye tenki ambalo ni bomba la 250.
Si ndio hiyo ndio umeitafuta sababu? Wewe kuelewa kwamba hayo mengine mliagizaje, halafu hamkuagiza hayo, haya akaja. Hamkujua?
Tulitambua mkuu wa mkoa.
Sasa
Ndio tunasema mkuu, tulikuwa tumepata changamoto ya quality.
Yale si yametoka China?
Yametoka China mkuu.
Kwa nini hamkuagiza hayo mengine? Kwa wakati mkijua?
Mkuu, tuliagiza yote. Lakini
Uliagizaje yote wakati mengine uliagiza hapo na ukatoa hela? Umesahau ulichoniambia?
Ubora. Changamoto ilikuwa ni kwenye ubora mheshimiwa.
Be specific. Nataka sababu ya msingi. Unajua sitoki hapa. Sijaja tu hivi hivi. Niko serious. Huu mradi unapigiwa kelele. Ni bora uniambie ukweli kwa sababu umeshapewa onyo ya kwanza, umepewa ya pili, umepewa ya tatu. Kwa nini?
Changamoto nyingine mheshimiwa mkuu wa mkoa ni fedha. Changamoto kubwa kabisa nyingine ni fedha. Kwa sababu ukiangalia
Fedha si una raise certificate?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Huo utaratibu wa zamani huo ulishapewa advance. Usije ukanifanya nikafumua na mambo mengine hapo.
Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa hata kwenye fedha ana pending certificate.
Kuna certificate unayodai. Na siku hizi ni kwamba fanya kazi, leta certificate.
Mradi huu alichokiomba ni
Ningefika hapa uniambie certificate ya pili hawajalipa, ya tatu hawajalipa, ya mimi hapa nafanyaje kazi? Ningegeukia huku. Huna unachodai. Changamoto ya fedha ni ipi? Kwa sababu huna kazi unazofanya. Na ndio maana nimekuja hapa na kuuliza nini, yani mbali ya bomba kuna kazi zingine zinazoendelea? Kwa sababu uzalishi kazi. Haya mambo ya kuwekeana tu hela alafu mwisho wote si utupige. Haiwezekani. Kwa hiyo nyie mnaona mko sahihi hapa. Au maneno ya wananchi hamyasikii?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunayasikia maneno ya wananchi na tunatamani kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Kwa kweli huu mradi wa hapa Sikulwa na Doto na ule. Mnatusumbua sana nyie, na mradi mwingine Buchosa. Mmemaliza kwa shida sana. Sasa maelekezo yangu yafuatayo. La kwanza, sijaridhishwa na utekelezaji wa mradi huu wa maji hapa Kigongo. Kazi zako mkandarasi haziridhishi, zinatia shaka, zinaashiria kuchelewa kwa mradi. Na kwa maana hiyo wewe ukuingia mkataba wa sisi kukubembeleza, uliingia mkataba wa kisheria. Kwanza ukiwa unaamini una uwezo, lakini pia utaenda na muda, na ndio maana kuna mkataba. Sasa wewe mpaka sasa kuna kila viashiria kwamba wewe hutotufikisha kule tunakotaka, na kwa maana hiyo umeshapewa onyo, barua ya kwanza, ya pili na extension ni ya tatu, si ndio? Extension ya tatu kisheria, extension ya tatu maana yake nini? Ndio ya mwisho. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kukutangazia, usipokamilisha kazi kwa hiyo extension ya mwisho uliopewa mwisho Januari 30, sasa utatulipa wewe. Kwa hiyo swala la kuagiza mabomba hilo ni la kwako wewe, unatakiwa uwe umepanga na ulijua mapema mabomba yatahitajika kiasi gani, mengine yale umeagiza China, halafu haya makubwa ukuagiza, hilo ni la kwako. Halafu utaleta bandarini useme na kinachochelewesha hapa ni msamaha kodi. Nini VAT? Najua. Na hilo utakuja tena waambia tumeleta, ila sasa tunasubiri exemption ili uendelee, halafu useme kilicho sisi tulileta mabomba tarehe hii, halafu baada ya hapo kilichotuchelewesha bandarini ni exemption. Kwa hiyo nyie ni aina ya wakandarasi kwa kweli. Huyu ana mradi mwingine hapa Mwanza, Wapi kwingine?
Ipo. Ana Umavu na Ukerewe na Kwimba pia. Miradi almost wilaya 4 kati ya 5.
Kwa hiyo wewe hapa ndo naanzia sasa, alafu baada hapo nitatangaza. Yaani usipoenda na muda hapa, kwa kweli wewe nitabidi niwaambia kwa nini wanakupa kazi katika mkoa wa Mwanza, kwa sababu tutendee haki. Kwa hiyo bwana, mwambie mkurugenzi wako kuwa mkoa amekuja, ameelekeza tufanye kazi usiku na mchana. Mmeshafanya makosa na mmeshapewa muda wa kutosha, huo ni wa mwisho. Ukitaka kujua maneno yangu nenda kuwauliza wale wa Butimba, wale wazungu wale walisema hapa sijui nini nini, nikawaambia no, tarehe hii mbona walifanya kazi usiku na mchana, tarehe 15 wakawasha pampu. Kwa hiyo nikisema ujue tarehe 30 mwezi wa ngapi wa Januari, hapa nitakuacha.
Januari.